Ya kwamba yale ambao Osotsi na Sifuna wamesema, ODM is not for sale. Najua kuna watu wanataka kuuza chama cha ODM. I can produce even the evidence that there are some people who are trying to sell this great party called ODM. They want a hostile takeover. They are making a sweetheart deal over the biggest party in the Republic of Kenya. Na hiyo hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Na yale ambao wanasema ya kwamba baba aliwawacha kwa serikali, nyinyi mliwachwa kwa serikali, lakini wananchi waliwachwa kwa boma zao. Ama nyinyi mko kwa serikali? Wangapi wako kwa serikali hapa nione? Wangapi wako kwa boma yao nione hapa? Hii mambo ya kuwa kwa serikali, hata wakati wa Kenyatta watu walikuwa kwa serikali, Wajaluo walikuwa huko, Waluhya walikuwa huko. Ile serikali ambayo najua tulikuwa ndani yake kisheria na kikatiba ilikuwa the Grand Coalition Government, ambapo sahihi ya Raila ilikuwa inafanya kazi kama kiongozi ya chama. Ili kuwa waziri lazima Raila angeweka sahihi ama alikuwa anaweka sahihi. Lakini hii broad based hatuna mamlaka ndani ya broad based, hatuna nguvu. Wale watu wako kwa broad based wako huko kupitia Rais Ruto. Saa yote akipenda kwa toa nje anaweza kufanya hivyo mara moja. So broad based is not a constitutional and legal entity. It is not. Watu wasidanganywe. Broad based is not a constitutional and legal entity. Is an arrangement, ukarabati. Na katika hiyo ukarabati, mtu ambaye aliomba usaidizi si sisi wananchi. Ruto ndiye aliomba usaidizi akisema ya kwamba jamani, nafa, mje mnisaidie. So we don't owe Ruto any debts. Hatuna deni za Ruto. Ama mna deni za Ruto? Watu wa ODM mna deni za Ruto? Chama cha ODM halisi inataka viongozi kama Osotsi na Sifuna. Tumeanza kuwa na brokers wengi sana katika chama cha ODM, na hiyo lazima tukomeshe. Kuna wengine wanasema ya kwamba ODM iende kwa Ruto bila condition, ati tuende hivi hivi tu. Ikiwa tunakaa chini kama vyama, chama kikubwa si UDA, chama kikubwa ni ODM. Sasa yule ambaye angekuja kwa kuuliza, Secretary General, wewe ndio mambo yote, angekuja yeye ya kwamba naomba. Na sasa watu wa ODM ndio wanaanza kuomba. Hiyo ni upumbavu kubwa sana, sijaona.